Wa kwenda kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri zaidi.
Nimesema swala la usajili bado linabaki mikononi mwa mwalimu, si ndio? Waandishi, mbona mna haraka na usajili wa Simba? Tuvumilie, dirisha la usajili limeshafunguliwa.
Usajili dirisha liko wazi.
Kisugu, kabla ya Benchika kuja kulikuwa na taarifa tulikuwa tunaona Simba inavyocheza, Zaire inavyocheza kwa maana inachechemea. Lakini hivi sasa tumeona sare dhidi ya KMC, tumeona mabadiliko ya mwalimu yamesaidia ama bado umeona kuna changamoto nyingine ambayo ipo kwa upande wa Simba?
Ujaji wa mwalimu kuna mabadiliko makubwa kwenye Simba. Spirit ya Simba, upambanaji, kila mmoja akaiona, si ndio? Kila mchezaji amejitoa kwa 100% kwa anapata point 3. Na ndio maana nikasema hapo awali kuna muda mwingine mpira una matokeo nini? Ya katili, si ndio? Tunapokuja uwanjani tunategemea tupate ushindi, lakini mwisho wa siku tumepata draw. Tumepata point 1, tunashukuru Mungu.
Viporo ni kama vinaanza kuharibika hivi na mtani baadaye na game. Pengine hii inawapa pressure kwamba akifanya vizuri gap la alama linazidi.
Mimi naamini tungemzungumzia habari za Simba zingekuwa nzuri zaidi kuliko ni kuzungumzia habari za mtu mwingine, si ndio? Dakika 90, dakika 90 zimekwisha, Simba tumepata suluhu.
Mtani wako? Si mtani wako.
Mbio za ubingwa wanasema mnazidi kukaa mbali na wapinzani wenu, gap linazidi kuwa kubwa kwa upande na wapinzani wenu Young Africans.
Kushusha gap la alama.
Naamini siku zote ligi ni marathon. Ligi ni mbio ambazo kukimbizana. Na ndio kwanza leo kwa hesabu sisi nafikiri tunacheza mechi ya 9, si ndio? Kwa hiyo bado
Tena ile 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 ienda huku.